Bwana Yesu asifiwe popote ulipo. Ninaamini umekuwa na usiku mwema tena wa baraka, na hata sasa kumekucha. Mungu ni mwaminifu na atakulinda pia katika mchana wa leo. Neema yake itakutosha. Nasema Mungu akulinda kabisa na kutia moyo katika safari ya kwamba Mungu yupo na atakuhifadhi kwa safari ijayo. Aliyekutoa jana akakuleta leo ni mwaminifu, na hata uendako atakufikisha kwa njia iliyo bora tena kupendeza. Kuna mipango waliyopanga ili uangamie, lakini Bwana anawasaidia wakusukume na kukupeleka katika utukufu wake. Kuna mashimo ambayo wamechimba pengine uingie ndani, lakini Mungu anataka ufike katika hatima ya ushindi ili ubaki kuwa na ushuhuda ya kwamba kuna Mungu. Hali unayoipitia si ya milele wala si permanent, ipo tu leo na kesho itaondoka. Hayo ni majira tu. Katika majira hayo mwamini Mungu na kuwa na imani ya kwamba inawezekana. Majira haya hauna kazi, amini Mungu yupo na kesho kazi itapatikana. Majira hayo unayopitia pengine ni magonjwa yanakufiga, kuna Mungu mponyaji ataiponya nafsi yako. Ninakuombea kila wakati nikisema Mungu alinde yoyote anayenitazama na yoyote anayenisikiza. Mungu awatunze. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani na kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini. Nataka tupate nukuu ya matumaini. Ninaamini ya kwamba Mungu wa Yusufu, Mungu wa Israeli akulinde na akubariki kabisa na akutie nguvu katika safari, upate kibali, ufarijike kwa Mungu. Umepoteza, tunaamini Mungu yupo, atafungua milango na utapata vitu unavyohitaji. Sasa tukuzwe Mungu na ainuliwe. Siku zote simama na kituo hiki ili tusalie hewani daima, na mbali na hayo pia tununue transmitter nzuri itusaidie kupeperusha matangazo na kuwafikia wengi ambao wako sehemu ya FM. Tunatamani, tuna imani na tunaamini inawezekana. 45 61 46 8 ndio till namba ya Radio Fortune Africa. Itumie till namba hiyo kusimama na kituo hiki kwa kichache ulicho nacho unapotutumia ni baraka sana. Asante na karibu kwa nukuu ya matumaini. Nyota. Nyota huangaa sana wakati wa giza, na ukitaka uone ubora wa nyota utaona tu wakati giza lipo, na hapo ndipo nyota ya mtu huang'aa. Naamini hivi, kutakapokucha asubuhi, watu wataona mwanga wako mkubwa, hasa nyota yako ikiangaza. Yaonekana katika giza hili ya kwamba sasa umeingia gizani na hakuna kitu kitakachofanyika. Baba yupo na ataufanya ubora wako kuonekana, atakufanya wewe kuwa kitu cha dhamana tena chenye nguvu. Maana katika safari ya vyeo Bwana atakuweka juu. Hata kama watataka kukushusha hawataweza, watapigana wakuangushe, lakini kwa sababu Mungu yupo nawe, nyota yako itaangaa. Katika mateso yako kuna mwanga. Maana napomwona mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu, ndani ya mateso kuna nguvu, na ndani ya mateso ndipo nyota yake iling'aa. Ndani ya mateso ndipo alikumbukwa. Naamini Mungu huyo yungali yupo mpaka leo. Katika ubora wako Bwana akusaidie katika mateso yako, nyota yako iangae. Simama katika mnara huu na kutangaza Mungu yupo. Mungu akusaidie katika safari zako, inuliwe. Nasema hivi, Baba anayeangaza nyota za watu na kuzifanya zing'ae mbele za watu, akuangazie nyota yako ing'ae mbele za watu, iwake iwe nyota yenye nguvu na baraka tele. Pia nasema hivi, katika udhaifu wako wote Bwana akuinue, na walioona kwamba hutasonga popote waone nguvu za Mungu zikikutawala. Mimi ninakuombea ya kwamba katika giza lako nyota yako iangaze, katika giza hilo lililo ndani nyota yako iwake na watu waione. Maana ubora wa nyota huja wakati ambapo ubora wa nyota huja wakati ambapo kuna giza, na hapo ndipo pana ubora wa nyota. Ukitaka kuona umanufaa wa nyota, ubora wake na mwanga wa nyota ile ni wakati wa giza. Naamini katika giza lako neno uliopo ndani yake Bwana akutumie kama chombo, ili giza hilo lionekane kuna nyota inayoangaza mahali, na watu waseme hakika huyu tuliodhani yuko chini, Bwana ameinua maisha yake. Huyu tulidhani ako chini hatasimama, Bwana amesimama na yeye. Huyu ambaye tulidhani hatafanya lolote, tumeona Bwana akimsaidia. Katika misukosuko yako yote, nyota yako iangaze. Katika mwanga huu wote tuone nguvu zake zikitembea na wewe, na kuombea baraka za Mungu, kibali cha Mungu, uwezo wa Mungu, fadhili za Mungu na Na hata siku ya leo nyota yako ikang'ae. Na hii ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi hii ya leo. Watakapokuwa wanakusukuma, wanakusukuma karibu na mafanikio. Watakapokuwa wanakusogeza kabisa, wanakusogeza katika heshima zako na fadhili za Mungu zikiwa juu yako. Watakapokuwa wanakutupa, wanakutupa mahali pana baraka za Mungu na ushindi utabarikiwa. Asante na karibu. Mathew Ndeva ndio jina langu. Nasema hivi, usichoke kusimama kituo hiki ili tusalie wani daima. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Barikiwa kabisa, mchana wa baraka, juma la baraka, na nyota yako ing'ae kabisa na watu waione. Utoke katika umaskini, ingia ndani ya utajiri. Utoke katika laana, upate kubarikiwa. Vitu vyako vifunguke, mikosi yote ishindwe na kibali kiwe nawe. Bwana akuweke katika vyeo vikubwa, kaa na wakubwa, kaa na wafalme, katika meza ya wafalme, na Mungu akaikuinue. Asante na karibu. Na neno lake Baba litadumu milele na milele. Amen na kwaheri.